Basi nimerudi tena kwetu ndugu zanguni, nataka tusemezane mbili tatu hapa, ni kuzidi kuelimishana. Na nataka kuongelea majukumu ya mwanaume, role of a man, based tu kibibilia. Tumai tutakuwa pamoja na nyinyi, wacha tuamini kabla hatujaendelea. Mungu wetu na Baba yetu, tunasema ni asante, wewe ni Mungu mwanzilishi wetu sisi sote. Tunakuita Mungu Baba kwa kuwa wewe ndio mwanzilishi wetu Jehova. Baba, nataka kufundishana role of a man, majukumu ya wanaume wa baba, ndio tuweze kuyaelewa, ndio tukaweze kupambana vita hivi. Sometimes ni vigumu kama hatuna kuelewa. Hakuna vita ambavyo wanajeshi hupigana kabla hawajatrainiwa. Hivyo basi wengine wetu tulijipata katika mapambano ambao hakuna training yote tushapitia, lakini Baba, kwa wakati tunataka tufundishane na kupitia neema yako, wacha tukaelewe neno lako. Katika jina safi la Mwana Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Hivyo basi, role of a man kuko na role nne za mwanaume. Leo nitaweka foundation, nitazitaja na kuzipitia tu roughly, lakini sasa nitakuja into details katika hizi role zote. Tunajua hapo kitambo, hapo sasa ni hali ya itwaje, tamaduni zetu, mwanaume alikuwa nani? Tunajua mwanaume kama mfalme, tunajua mwanaume kama mpiganaji, tunajua mwanaume kama kielelezo na kama rafiki. Hizi ndio the four pillar za ama the four main roles za kila mwanamume katika jamii. Hivyo basi wengine wetu huwa tunaanguka wakati hatujui majukumu yetu ama role zetu. Mara mingi vita viko, si kama wakati wa kina Daudi ati tutashika mapanga twende vitani, ama ati kama majeshi tutachukuliwa twende tukapigane na Al-Shabaab. Hapana, ama kwenda hiati whatever tiatu huko mali Ruto alipeleka soja wetu wa Kenya. Ah ah, hatutaenda kupigana hizo vita, lakini haimaanishi ati hakuna vita. Vita viko. Na sasa vita vikipamba moto, kama soja halisi haupasi kuondokea, lazima upigane mpaka mwisho. Hivyo basi haya majukumu ndio napaswa tuyaelewe ama tuelezane tuweze kuyaelewa. Maybe kwa kuelewa tutaweza kujua ni wapi nimekuwa attacked, ni wapi nimevamiwa, ni wapi naona dalili sio nzuri. Sasa ukishazijua, wajua soja lazima wapitie kiganjo, lazima wapitie yale mateso ya kule. Wakishapitia yale mateso wanakuwa strong, lakini ile training sio shida. Shida sasa ni wakati kuyatilia manani, kuyatilia kazi yale mafundisho. Wengi wetu hasa hizi kizazi changu mimi, wengi tulijipata katika ndoa kabla hatujaingia, hatujapitia mafunzo. Wanaume, wasichana, wengi tunakuja kubebwa na hii influence ya sex. Jua ni lust, ni spirit imeachiliwa na shetani, ama mavazi na miziki ambayo iko mingi wakati huu imeachiliwa, na sasa wengi tunajikuta victim. Sasa ni mbaya sana ujipate victim alafu usiretrieve kujua ni wapi nimeanguka, uendelee kupambana, utaanguka. Na ikianguka sasa utajipata uko na mwanamke huyu leo umeachana nayo na umeacha mtoto, unapata na mwingine, alafu mkorogane tena, umeacha mtoto, umepata mwingine. Sasa unaleta chaos. Mwisho wake wewe unakuja kuwa confused. Sasa hizi familia zote zenye umezianzisha kule ukiacha kule ukiacha, sasa wewe ni nani? Unajiita Solomon? Hiyo si Solomon. Hiyo sasa umeanzisha, umeacha pain, ukaacha pain, ukaacha pain, hawa watoto umewamess. Lakini tukijua na kuretrieve na kujifunza, maybe tunaweza enda kwa njia sawa. Anyway, tuendelee turudi kwa main, kwa lengo letu la leo. Tunaambiwa kuko na four, it takes four pillar to make a man, a man who will bear the weight, stand against element and hold one small civilization intact in the world that will like nothing better than to tear it down. Nimesoma haraka kuelewa, lakini tunaambiwa lazima kuko na zile pillar nne ambazo zinatengeneza mwanamume ndio aweze kubeba uzito. Maanake uzito wa familia mwenye anaubeba ni mwanamume. Stress zote za bibi yako ni wewe, stress zote za mtoto wako ni wewe, nyumba iko aje ni wewe, jamii inasemaje ni wewe, taifa lako linasema ni wewe. Sasa wewe uko na jukumu zito, kama haujajiandaa, kama hujapitia training, kama hujajua wewe ni nani, utaangusha gari. Hiyo ni obvious, gari itakushinda. Hivyo basi katika hizi pillar nne nimezitaja nne. Ya kwanza ni king, mfalme, warrior, mpiganaji, mentor, kielelezo, na ya mwisho ni rafiki, friend. Hizi ndio basics. Hili ndio jukumu kubwa. Anyway, twende.
Huyu mwanaume kama mfalme. Mwanaume amezaliwa kupigana na kushinda vita na kuongoza. Eh? Mwanamume lazima achukue jukumu la kuongoza. Vita vilikuwa vinaongozwa na wafalme. Akina Daudi walikuwa wanaenda vitani, akina Sauli walikuwa wanaenda vitani. Wakati wako vita, mfalme akiuliwa ni kushindwa. Wote wana retrieve, na hilo jeshi lote linachukuliwa, na ile upande mwingine wa jeshi, hilo jeshi limeshinda. Hivyo basi huyo mwanaume anapigana, manake amebeba jeshi lote nyuma yake, amebeba mkewe, amebeba na watoto. Wakati ule hapo mwanzo tunaambiwa Adamu ndo alipewa jukumu la kufundishana mambo ya Mungu katika familia yake. Lakini sasa huyu Adamu hatujui alikuwa wapi wakati shetani anakuja kujaribu nini mkewe Eve. Lakini katika majaribio hayo yote Adamu hayuko. Mpaka Eve anaingishwa box, anakubali kuonja tunda, then anapelekea ile tunda Adam. Adam angekuwa, shetani hangekuja. Obvious. Na hata angekuja, Adam alikuwa anajua juu sasa Adam ndo alikuwa amekutana na Mungu. Akaambiwa wewe vyote tumekupea, lakini hili la katikati achana nalo, usilile. Mwenye alipewa majukumu hayo ni mwanaume. Hivyo basi inakuwa ina maana majukumu ya kufundisha mambo ya kimungu katika jamii zetu ni jukumu la mwanamume na si jukumu la mwanamke. Lakini sio utakuta watu wengi makanisani ni wanawake na wanaume hawako. Sasa wewe unategemea utashindaje hivi vita kama hata kanisa ama kama kimungu chenyewe ukijui? Ni ngumu. That's why lazima tujue kimungu ndio tuweze kuongoza. Maana kuko na kazi za huyo mfalme. Function of a king. Ya kwanza ni leadership. Leadership ni kuchukua in charge ya finances katika familia yako, ya kuchukua in charge ya mavazi yatakayovaliwa katika familia yako, kuchukua in charge ya kimungu katika familia yako, communication, mambo ya masomo. Hizi vitu vyote baba lazima uvijue na uchukue in charge ya kuviongoza. Tutasoma nini? Tutafanya vipi? Tutaishi vipi? Tutakula vipi? Maongezi katika familia yako vipi? Wewe mwanaume, wewe ndio mwalimu wa kwanza wa mtoto wako ama watoto wako ama hata huyo mkeo. Manual yake ni wewe. Mkeo alitoka na manual ya babake akakuja nayo kwako. Sasa hapo mahali ako ni wewe umpee yako. Ukishampea yako, watoto wataona wafuate yako. Maanake mimi nasema hakuna ndoa kama mtoto hakuona kwa babake mostly. Kama ni mtoto wa kiume, ali expect aone venye ndoa inapelekwa kwa babake. Akisha miss kwa babake, hana yake yeye pale mbele. Na hapo tutakuwa tushaangusha gari ya Mwenyezi Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu mipango yake ya kuoana ni kuzaa watoto, tuwalee kimungu, tuwafunze kimungu, waendeleshe generation ya kimungu. Sasa wewe mwanaume kama hujui, automatic gari ushaangusha. Leadership. Hiyo ni function ya king. Function ya pili ya king ni provision. Lazima upatiane. Wanawake venye wamedesigniwa na Mwenyezi Mungu, lazima wa receive ndo wa respect. Sasa lazima utafute pesa ndio uprovide chakula, uprovide security, uprovide masomo, uprovide nyumba na mipango yote ya kesho. Wewe mwanaume ndio kuna hilo jukumu. Ukiachia mwanamke hilo jukumu, ataangusha hiyo gari. Juu mwanamke yeye huonaga leo. Mwanamke huonaga starehe za leo hapa. Mwanamke lazima akule, avae, aishi maisha mzuri. Lazima aende ajidai na wenzake. Na hii yote iko katika gharama za mwanamume. So lazima mwanaume ukuje ujue mimi ni mfalme, lazima nipambane hizi vita ndio niweze kushinda. Bila hivyo utaangusha gari. Kuna characteristics za king, lakini wacha tukutane hizo part 2 na part 3 tena hadi part 4. Hizo function ni 4 na lazima zote tuzi expound. Sitaziongea wakati zote wakati huu juu time haitoshi. Twende katika kazi ya pili ambayo role ya pili ni mentor, kielelezo. Kielelezo ni picha yenye tunakuona. A mentor, a man is at his best when he mentor. Mentor ni maisha yenye uliishi. Unaweza taka mtoto wako yaishi. That's no mentorship. Juu tunaambiwaga ni model, sisi wanaume ni model. Kuna watu wanatufuatilia, watoto wetu wanatufuatilia hata bila conscience zetu. Maisha yako ya ulevi wewe, maisha yako na wanawake wewe, ujue mtoto wako anaona. Unataka mtoto wako aishi hivyo? Eh? Kukosa uaminifu wako kwa watu, venye unafanyaga biashara zako kwa watu, venye unajihandle kanisani, Venye una handle wateja, venye una handle bosi wako, venye una handle mama watoto wako. Mtoto wako anaona wewe kazi yako kuja kuongea tu venye unataka, unaleta pombe kwa nyumba. Eh? Hatunajificha huko peke yako. Yes. Mwanzo watoto wa sahi, they are very smart. Hauwezi jificha, watajua. So wewe ni mentor, unafaa ujue wewe ni mentor. Venye wanasemaga teri ya kwanza mahali inapita, hii ya pili inakuja inapitia hapo. Yaani wewe baba mahali unapitia, mtoto wako atapitia hapo. So tengenezaga njia, mtoto wako apitie njia njema. Acha reputation kwa mtoto wako. Acha jina bora kwa mtoto wako. Hizi ni vitu tunapaswa tujiulize na tuishi katika hizi njia. Tuishi bora, tuishi vyema, watoto wetu watuige, tuwapatie misingi bora katika maisha. Natumai unatamani sana mtoto wako akuwe na bibi, atulie na mke mmoja, pengine ale familia yake, awapeleke shule wasome na wapatie maisha mazuri. I believe hivyo ndo nataka. Kwanza kabla aishi venye wewe unataka, wewe ishi kwanza au maisha, then itakuwa automatic, atakufuata, atakuiga. Yesu ndio role model wake. Yesu alipoenda kubatizwa, hii mfano nishaitumia, nitatumia tena tu ku emphasize. Sauti ilitoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu niliyependezwa naye, msikizeni yeye. First identity mahali mtoto anaitoa ni babake. Approval ya baba ya kwamba babangu ananipenda, hiyo kitu inamtake far in life. Hizi mashida za umende, ushoga, LGBTQ, hiyo hizi mashida zimeletwa sana sana, chanzo ni wazazi. Wakati unakataa mtoto wako, wakati hauapprove mtoto wako, unatampa na identity ya huyu mtoto. Anaishi akijishuku kwamba ni kweli napendwa na babangu. Kama babangu mwenyewe na mamangu alinikataa, mimi ni nani katika hii dunia? Huyu jamaa anatekwa na dunia, na dunia inamfunza. Haitamfunza uhalisia wa maisha, itampotosha. Hivyo basi wewe unapaswa ukuwe mstari wa mbele. Patiana approval kwa mtoto wako, patiana approval kwa mkeo. Ambia mke wako kila saa nakupenda. Hawa watu wanakuwaga emotional, sisi tunakuwaga logical. Sisi wanaume, sisi tunatumiaga fikra, akili, vichwa zetu za juu, hizo ndo tunatumiaga. Wakati tunataka ndo tunaenda kunyenyekea, wakati tushapewa tunaondoka. Hapa wanawake wanataka hiyo emotional support constantly, na kupenda kila siku, na tuzawadi kila siku, na kumkibisha kila saa, kumfuatafuata kila saa. Hiyo sasa ndo anajisikia ndo furaha yake. Ukiacha, kuna wale wasee wa nduthi kila saa, oh mpendeza, oh uko smart, oh, hao watakuangushia gari. Sasa chungana nao, protect your territory kama mfalme. Hii ingine ni warrior, man the warrior, mpiganaji. Tunakuwaga na hiyo competition edge. Hebu angalia kuku, kama kuna jogoo mahali likiwika, huwa linamaanisha this is my territory. Kama kuna jogoo ingine lenye litawika katika hiyo territory, lazima hizo ni vita vimetangazwa. Tulikuwa tunaona, nasikia kama fahali wawili hawezi wakakaa zizi moja. Unajua hizi misemo. Mahali popote paka una ndume mbili, lazima mmoja atangazwe. Nasikia mke wa mtu sumu. Ukipata mtu ameingilia mke wako, inakuwaga uchungu, unaweza ua. Hii kitu iko ndani, tumezaliwa nayo, iko katika kuku, iko katika ng'ombe, iko katika hizi vitu zote. Mafahari wawili hawakagi mahali pamoja. Ina maana gani? Sisi ni wapiganaji, na wakati tunapigana tunataka kukalia kile kiti. Sisi ndio kusema kwa hii nyumba. Baba, kabla ufike hapo lazima utapigana na vita mingi, vita vya umasikini utapigana navyo. Lazima ukatae watoto wako waingie tabia mbaya. Lazima uprotect, lazima upasafia, lazima ukuwe na courage, lazima ukuwe na discipline. Hizi vitu ndio uweze kufaulu. Hii yote ni role zako wewe mwanaume as a warrior. Lazima ujue wewe ni mpambanaji. Unaangalia hesabu zako katika familia yako. Haya mapato ambayo tunayapata, nitazidi kufanya kazi kwa muda gani? Unatakana time na mkeo na watoto wako. Sio kila saa uko kazini. Hapana. Inataka time ya connection. Mtoto aulize maswali, ufanye assignment, ufanye homework na mtoto. Ukae na mke wako, mwache hata ka movie ka Yesu. Mkuje kwa hiyo nyumba, mfanye ibada na wao, mfanye maabudu. Hey, lazima upambane kidume. Lazima upambane. Upigane na hizi hali zilivyo. Katana na mambo ya gengeton kwa nyumba yako. Katana na mambo ambayo si ya kimungu kwa nyumba yako.
Nyumba, fanya worship, fanya ibada, leta vitabu ambavyo watu watasoma, leta movie, pigana na hizi vitu, usiache, maanake shetani hivyo ndo anaingia polepole. Kazi yenu kusikiza Maina Kageni, kazi yenu kusikiza Patanisho kila saa kwa hiyo nyumba. Watoto wako wanapandishwa mbegu gani? Wacha wakaisikie huko nje, juu huko nje huwezi control, lakini ikikuja kwa nyumba control hizi vitu. Hivyo ndo utalea familia yako katika kimungu. Lakini wewe unaacha tu, oh, watoto wanataka, sasa nitafanya nini boss? Boss, Lembo, usiache kiboko kwa mtoto wako. Hata mkeo ni mtoto wako wa kwanza, au wengine ndo wanafuata. So unafaa ujue hizi vitu. Usikuje na control mingi, utamwangusha. Lakini pole pole mfuate. Mfuate. Unajua soja ni mtu ako na discipline na ni mtu ametrainiwa. Ukiona huyu mtu nikimuingilia hii anga tutakorogana, kuja naye pole pole. Wewe kwanza muonyeshe hizi njia. Muonyeshe uzuri hizo vitu zenye unataka kumvuta. Kama ni mambo ma savings, unajua watoto wasichana wanapendaga kuspend. Na sisi wanaume tunataka at least tuwekeweke ndio tukuje tufanye vitu kubwa. Juu mwanaume ufikiriaga kesho, mwanamke ufikiriaga leo. Sasa hizi vitu mwanamke analetaga ubora wa kitu kwa leo. Lakini sasa mwanaume unapaswa ufikirie ubora wa kesho. Sasa unafaa ubalance hizi vitu, unafaa ubalance. Usiache akikuongoza ataangusha gari. Nimekwambia mwanamke akiongoza hawajapewa jukumu la kuongoza, wamepewa jukumu la kutii. Wewe uongoze. Wanawake wanaonisikiza wasikize. Kama uko na maswali tukutane comment. Ya mwisho ni friend. Nimesema nitakuja kuziexpound zaidi. Sasa leo ni kuzitajataja, ama kwa hii episode ni kuzitajataja, hizo zingine zitakuja zaidi. Man as a friend, every man needs a beauty to die, a beauty he can die for and a brother to fight with. Yesu alilipenda kanisa hadi akalifia. Na alijitolea kwa mkewe hadi akamfia pale msalabani, kwa sababu huyu mkewe alikuwa mchafu na lazima alikuwa msafishe, na kujisafisha, kumsafisha alikuwa yajisacrifice. Baba, uko na jukumu la kupigana, kupambana mpaka ushinde vita na mkeo, umwin hiyo love yake. Na si tafadhali, wanaume wote unajua wanampigania. Nimesema role nyingine ni a warrior. Wote wanamtaka. Wanawake wanatongozwa kila mahali, popote waendapo mwanamke anatongozwa. Lakini sasa lazima wewe ukuje the best among the best. Wote hao ambao watamfuatilia wewe. Sasa baba, lazima ujue, lazima utafute mbogi ya kupigana nao, kupigana pamoja, mimi sio kupigana nao. Na pia yule mrembo mmoja mwenye ujitolee maisha yako kumfia kwa sababu yake. Sasa tuende ukachukue bullet, hapana, I don't mean that data. Lakini uhustle, kama ni kuingia hustle, kama ni kunyeshewa, kama ni kukaa njaa ili apate. Trust me you, Mungu anaona hiyo fight. Hata kama leo haoni, ambia Mungu, uliniambia wangu ni huyu. Acha nifunge masikio na macho, nisione wengine, nimuone huyu. Utapambana, utampambania, ipo siku itafika, ata come through kwako. Sikubali kuanguka, sikubali kushindwa, sikubali kusikiza hizi ma conversation, sikubali kutekwa na hawa warembo hawa wanavaa manguo uchi uchi hawa. Sikubali, sikubali wakukatie. Mwanaume unajua uko na ego. Mara mingi mali tunaaffectiwa. Demu akikuja kwako akwambia unampenda, mara mingi huwezi amini. Hajatrainiwa hivyo, mwanzo utaona demu ni cheap. But the moment anakuja, ay, wewe msee, napendaga venye unavaa, napendaga venye unafikiria, napendaga venye una hapo mwanaume unaekwaga chini. Chungana. Wanawake wale wanapendaga kuamshwa, kuraiziwa, oh, unanukia mzuri, unakaa fiti, eh. Hiyo kitu hiyo wanawake ndio wanawekaga chini. Hiyo enda waambie mke wako, usiambie wanawake wengine. Sasa wewe Juma unasema, unaweza sema akupende ukweli. Sasa alafu itakuwa aje na bibi yako hapo? Ah ah, usijaribu vitu kaa hizo, utaanguka. Na usiweze jiweka kwa temptation. Hakuna mwanaume yote ashaiponea hizi temptations za wanawake. Hakuna. Juu kwa nini hizi vitu ziko ndani yetu? Tulizaliwa kupenda. Sasa usiwahi jitempt. Hakuna mwanaume ni strong mbele ya mwanamke. Wanasemaga hakunaga mkate kichwa ngumu mbele ya chai. Hakunaga mwanaume strong, hata kuwe kijande aje, akuwe sura mbaya aje, atakuweka chini. So wewe toroke, kaa mbali nao, wa respect, wape space yao. Function of a friend, lover of a wife. It takes a real man to love a woman into a wife and to stick by her for life. That is very powerful. Itakuja hizo my episode. It is very powerful. Inachukua.
Kupenda mwanamke kuwa mke na kukaa na huyo mke mpaka maisha yake yote. Huyo ni mwanaume na nusu. And I believe sisi wa Kenya, si ni wanaume na nusu. Bro, ukistick to your woman to the end, hakuna kitu kitakuweka chini baba. Kuomoka kwetu itakuwa lazima lazima. Juma prostikan hiyo makudrift inaletoka mingi na wanawake na pombe na makileo. Sasa hii stress za wanawake mostly ndio zinafanya watu wengi tumeingia kwa pombe, wameingia kwa pombe na masigara. Kwa nini ile stress haiwezi control? Juu sasa ni kitu from within anajaribu kuisubstitute na kitu ya outside. Unajipata mwisho umejipea magonjwa, umejipea mauraibu, inakula pesa yako, unaishi maisha tu bure. Unakuja kwa hii dunia kazi yako kulipa bills, nyumba, school fees na kukufa kama umbwa. Eh, inaniuma. Hati uliishi ukakufa, uliishi ukalipa bills, ukasomesha ukakufa. Boss, uko na maisha kubwa zaidi ya kulipa bills na kulipa school fees. Hii ni majukumu, hii si life, hii ni majukumu, it's part of life, but uko na purpose. Eh? Lazima tujenge Thika Road ba. Lazima tujenge KICC ba. Eh? Lazima tujenge stadium, lazima tujenge mashule, tujenge makanisa, tujenge ma orphanage, children's home, eh? Nyumba za wazee. Haya, hizi sasa ni malengo, uhubiri Injili, eh? Tupromote Injili ya Mwenyezi Mungu. Sio kila siku nikienda kuona advert huko ni kazi yao kuadvertise condom. Sasa ni nini? Kuadvertise pombe. Boss. Kuadvertise maisha ya matajiri. Alafu wewe unaenda kushindana na hawa watu. Hawa watu wako na pesa pa. Wewe jijue mahali uko. Pambana na hali zako mahali uko. Tukifika wacha tu enjoy. Sisemi ati kuenjoy maisha ni mbaya. But do you have that capacity? Eh? Anyway, hizo role I'll come again na vifungu na tuzichambue. Natumai Mwenyezi Mungu atatupatia neema ya kuelewa, uweze kujua you are a king, You are a mentor, you are a warrior and you are a friend to your wife, to your mbogi. Eh? Wewe ni warrior, wewe ni mfalme. Umaskini ni ugonjwa, pigana nayo mpaka uweke chini. Divorce ni maattack, pigana nazo mpaka zikae chini. Watoto wako kosa maadili, pigana nazo mpaka ushinde. Barikiwe sana, tukutane next episode.